Na kuhakikishia mkurugenzi wangu, hii timu unayoiona hapa ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa muda wote. Nimefanya nayo kazi kubwa sana na muda wote wamekuwa wakinibrand na ndio wanasababisha mpaka naweza kupata hizi riski zote. Nimekuwa nashangaa sana kuona baadhi ya watu wakishambulia waandishi wa habari, wakiwatukana, wakiwasema. Hasa nimemwona Mwijaku anamtukana mwandishi wa habari. I don't like that situation. Sijapenda kwa sababu hawa waandishi wa habari ndio wamempromote Mwijaku mpaka naye ameweza kupata ututudita kupata milioni 1.5, 850,000, 700,000. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja, achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu, au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho, siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yoyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende, kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu, au sio bana? So lazima muwe na msimamo mmoja, mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake. Msiende, mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, mnakaa tunaongea Club 71, njooni kule, waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy, au sio bana? Wote je, nitumieni majina yenu, nileteni bana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma, au sio bana? Mnakuja mna enjoy. Achaneni nao, njooni kwangu, waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riski, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Tole kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara nitatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani tumeelewana vizuri. Yeah. Yes. Yeah. Okay, nimekumbushwa hapa na mkurugenzi. Kesho kuna game ya Simba na Yanga. Lakini sio kuanzia leo, kesho, kesho kutwa Euro inaendelea. Club 71 pale Castle Lounge tunaonesha mpira. Na niwaambie wazi, yoyote ambaye anaamini kesho kama Simba anashinda, mimi nitakuwepo, niko hapa Castle Lounge. Sababu alete hizo hela tubeti. Simba anakufa. Umeona bana? Simba anakufa kama alivyokuja. Mimi nitakuwa niko hapa na mpira tunaonesha kuanzia hiyo mida ya saa 5 kama kuna game za marudio na kila kitu mpaka saa 8 za usiku. Na kumbuka Castle Lounge kuingia ni bure. Umeona bana? Ni bure, unakuja tu na shuhudia live band, unakunywa vitu vyako, unakula vitu vyako, na tunaongea na mkurugenzi namna ya kuweza kufanya vinywaji vya Club 71 pamoja na Castle Lounge kuwa na bei kama ya Uswahilini. Yaani ukiagiza kwa Mangi pale bei ya bia kwa Mangi, ukija na humu ukutane nayo hiyo hiyo. Tunajaribu kujadiliana kuona namna ya kuweza kufanya iwe bora. Japokuwa kuna wengine wanasema unajua ukishusha sana watakuja mpaka watu ambao sio class ya Club 71. Sisi tunaamini mtu yeyote ni class yetu, mradi awe msafi, awe na muonekano mzuri. Hatuwezi kuruhusu mwehu aingie kwenye club yetu. Au sio bwana? Lakini akiwa msafi, ana muonekano mzuri, anapendeza, tunaruhusiwa. Lakini pia tutakuwa na siku ambazo tutazifanya kwa ajili ya ladies free, kwa ajili ya wakina mama kuweza kuingia kuenjoy, mabinti kuenjoy. Sifa pekee ya binti kuweza kuingia kwenye club yetu free ni moja, aje amevaa kiclub. Usije umevaa gauni na pepea kama la Wopa, itakuwa ni tutaruhusu hivyo vitu. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna update. Uzuri ni kwamba Club 71 na Castle Lounge tumesha kuwa connected na Wasafi FM kwa kipindi cha mgahawa. Kwa hiyo update zote za club Tutakuwa tunazipata kwenye kipindi cha mgahawa. Umeona hapa, pamoja na interview za wasanii mbalimbali, lakini pia kupitia nyie, hizi mic zote zilizokuja hapa ni watu pekee ambao nawategemea sana kwa ajili ya kuhakikisha mnaifanya kazi yangu inakuwa bora. Nimesaini mkataba wa fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tunaiamsha Tegeta, tunaiamsha eneo letu. Na sijamaliza nani?
Floor ya pili.
Yes. Lakini pia watu inabidi wajue, maana ukiambia Club 71 iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Nyie hapa mnajua, lakini watu wengine inabidi wajue location ya Club 71 iko Tegeta. Tegeta mwisho, au sio bwana? Tunasema Kibo Complex gorofa ya pili. Na kuna lift, hauwezi sio lazima upande ngazi uone jasho kutoka unaingia club una jasho hata hujaanza kucheza muziki. Unakula lift kamserereko unaingia ndani ya club. Ndio club pekee yenye lift. Niamini kuna club gani nyingine yenye lift? Ipi? Zishafungwa zote. Ni hapa hapa kwetu ambako ni Club 71. So tunaamini 100% watu wakija Tegeta mwisho Kibo Complex, wakaingia kwenye eneo hili gorofa ya pili ndio klabu yetu ipo. Lift yetu nadhani iko kwa nyuma pale.
Yes, ipo nyuma.
Iko kwa nyuma. Unazunguka kama unazunguka jengo hivi. Ingieni club, Johnny muenjoy.
Ila Kesto Lounge iko kwa mbele hapa.
Yes. Yeah. Itakuwa ni rahisi kuweza mtu akishafika hapa ni rahisi kuweza kuelekeza. Ratiba zote kuanzia wiki ijayo ambapo tutakuwa tunafanya uzinduzi, tutawaambia na tutawaalika pia kwenye uzinduzi mje waandishi wa habari muweze kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yatafanyika pale, na tutawaambia ni msanii gani ambaye tunaanza naye siku ya uzinduzi ambayo ni wiki ijayo, weekend ijayo. All in all, kwa mimi ni hayo. Kama mkurugenzi kuna kitu nimesahau au meneja, huu ndio meneja wetu wa Club 71 na Kesto Lounge. Huu ni mkurugenzi wa fedha ambaye naamini 100% kwamba hela
Sio tatizo.
na uhakika 100% hela zenu hata zenu ni hapa kwenye suti. Posho ni mlima.
Kama kuna swali labda kwa
Kuna kitu chochote nimesahau? Maswali hawakosi, tungemaliza sisi kwanza au ni hatari hapo? Vifua vimejaa.
sawa.
Okay. Haya. Kama kuna mtu yoyote ana swali lolote aweze kuuliza, lakini naomba sana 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 vichwa vyenu vya habari viwe vinaanzia kwenye Club 71. Tutaenda kukagua kwenye page zenu kila kitu. Tunapenda kile ambacho tumekuja kukipresent hapa kiende. Kuna mtu anaweza akachukua tu umbea, vitu vingine akaacha tu. Tunataka tufanye presentation ya Club 71.
We need content.
Yes.
Hujatutajia handling ya Instagram kwenye mitandao ya kijamii kwanza, hujatutajia.
Yes, ya sasa mama utataja ya Instagram ya Club 71 ili waweze kuijua.
Ah,
Kama ile tuibadilishe ni funguo ya kwangu mpya.
hiyo
Yeah. Maana unaweza kukija sehemu kwenye management unabadilisha vitu.
ndio iko pale Club 71.
Fungua tu nisome.
Ipo
Sikuhitaji mic zimekuvuruga.
hapa. Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kufika, lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wakazi wote wa maeneo ya Tegeta, Boko, Bunju, Bahari Beach, Kunduchi, Mbezi
Yeah.
Madale.
na Madale na viunga vyake vyote wakaribie Club 71.
Madale. Mama Dangote kama.
Tumejipanga kivingine kwa sababu Club 71 inakaribia miaka 10 sasa, lakini tumefanya matengenezo makubwa, renovation kubwa, imekuwa mpya kabisa. Yaani tunaweza kusema brand new Club 71. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha, huduma zetu ni nzuri, tumejipanga, wahudumu wazuri mashallah. Kwa hiyo karibuni sana. Pia kwa social media unaweza kutufuata Club 71, Instagram page yetu inaitwa Club 71 Kibo Complex.
Tangaza Instagram. Okay.
Kwa hiyo karibuni kutufollow, na hata Kesto Lounge pia tuna page inaitwa Kesto Lounge Kibo Complex. Karibuni sana.
So nadhani imeeleweka hiyo. Club 71 Kibo Complex. Au bwana, ukija ukienda kwenye hiyo page, hata kama mna zile birthday na nini, usihangaike. Kwa mfano mwanamuziki, sioni sababu ya mwanamuziki kukaa nyumbani hana hela, na kati sisi tunayo club yetu huku ya Club 71 na yeye ana mashabiki wake katika ukanda wote huu huku ndani. Wasiliana na mimi nione kama huna nguvu, nitakuunganisha na mwenzako ambao hana nguvu, mnakutana kwa pamoja, mnakuwa na nguvu, tunashambulia, tunaondoka. Au so, sasa kuna msanii mwingine hana nguvu, mimi nitajaza, utajazaje? So mimi najua jinsi ya kuweza kuhandle wanamuziki wenzangu, lakini lengo ni kuhakikisha kila weekend kuna mwanamuziki anapata riziki yake hapa Club 71. Kila weekend kuna bendi ambayo inapata riziki yake hapa Club 71. That Is. Na tunaomba sana hizi peji zetu mzitumie vizuri. Tumesema Club 71 Kibo Complex na Castle Lounge Kibo Complex. Hizi ndio zitasababisha sisi tujue kama wangapi wana birthday, ili hata kwenye ile keki letu kubwa tukibandika majina tulikute na jina lako ulikute hapo kwenye hiyo keki.
Pengine labda B-Level Bar patakuwa na kiingilio chochote ama kiingilio labda ni kinywaji chako?
Yeah. Ya club Castle Lounge kutakuwa ni wewe mwenyewe unakuja na kwa ajili ya kunywa na kuenjoy, lakini club hatuwezi kuweka kiingilio bure, au sio bwana? Club kutakuwa na kiingilio na kiingilio kitatokana na onyesho lenyewe tunalolifanya. Kama ni club yenyewe kutakuwa na kiingilio chake, kama kuna msanii wa level hii kutakuwa na kiingilio chake, kama tunamleta Diamond Platnumz kutakuwa na kiingilio chake. Huwezi kuweka bei ya Diamond Platnumz na Mario ikawa sawa. Yeah, ni system na uzuri, kitu kimoja niwaambie ni wazi, hauwezi kukimbia ukweli. Kuna wasanii wakubwa na wasanii wadogo, na sisi ambao ni wadogo zaidi, na sisi tumekubali kuwa wadogo, tunasema tunaenda nao hivyo hivyo hao wakubwa, au sio bwana? Sasa kuna mtu mwingine ukimwambia wewe ni mdogo hakubali, mimi ni mkubwa. Una ukubwa gani? Umeitwa BT wewe? Eh? BT ndio wanaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene.
Haja pia Shilole kuja kufanya reception yake hapo Kibo Complex, kwa sababu hajafanya reception yake ya harusi yake yeye na mume wake. Labda ungemshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Yes, that is the moja kati ya good idea. Ndio maana nakupenda sana Roger wa Kalima Story. Mawazo kama hayo nadhani Shilole hilo haliepukiki, ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia, au sio bwana? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake, ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna makumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. Swali lingine? Mwenye swali lingine, kama hakuna swali lingine tunataka material pande fast.
Baba Levo, labda wale ambao umetangaza kuhusu birthday, kuna fursa za watu kuja kufanyia birthday hapa Club 71.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, nikija kufanyia birthday yangu Club 71 nitalipa, nitafanyaje na vitu kama hivyo.
Yeah. Kitakachotokea ni hivi, kama wewe una birthday utatuambia uko na watu wangapi ambao uko nao, ambao unaongozana nao, and then sisi tutaona namna kuweza kufanya punguzo. Hatuwezi kufanya watu wote birthday nzima muingie bure, mtatujazia club kwa sababu ya birthday moja. Na unakumbuka kwamba birthday ziko zinaweza kuwa kuna birthday zikakutana hata 20 katika mwezi mmoja. So ukisema uruhusu kila wote waingie bure haitawezekana. Lakini tutaangalia mtu mwenye birthday na watu wake labda kadhaa wataingia, afu wengine watachangia kama mchango wa kawaida kwa ajili ya kuja kuenjoy, kumsupport mwenzao. That is.
Sijui hili linamhusu nani kati yenu. Mashallah pia amekuwa anafanya vibao kata, labda Club 71 vibao kata vipo.
Vibaukata vilikuwepo lakini vinaendelea kama kawaida. Lakini this time tunataka weekend ishambuliwe zaidi na wasanii wakubwa pamoja na bendi. Bendi kubwa. Tukizungumzia bendi tunazungumzia bendi ambazo ni kubwa, sio bendi za mtaani, bendi kubwa. Kwa mfano ndio maana nimetaja Matonga Pepeta, Makina Nyoshe, Sadati, wote watapata riski kupitia Club 71. Tunahitaji bendi kubwa kwa sababu tunahitaji kuona burudani kubwa zinaingia hapa. Lakini Kibaukata pia kuna watu wanakipenda, kwa tutakitafutia siku katikati ya wiki. Kwa mfano kama unaona sehemu zingine wanafanya Jumatano, sio tukafanya hata Alhamisi au Jumatano hiyo hiyo kwa lengo la kusupport. Hatuwezi kuwanyima riski wote. Hata siku ya Jumapili tunataka tuiangalie, ndio tunasema kuna ladies free, kuna vitu kama hivyo kwa ajili ya wanawake wote kuweza kuingia. Singeli watapata sehemu, hakuna kitakachokiacha. Yaani itakuwa ni bandika bandua, bandika bandua, kuhakikisha kila mtu anapata riski kupitia Club 71. That is.
Umezungumzia kuhusiana na wasanii. Je, hao wasanii chipukizi wanaweza kupata fursa yoyote na wao?
Na fursa pekee anaweza kuipata msanii chipukizi ni kumsindikiza msanii mkubwa. Yes, kwa sababu sisi tunatoa burudani. Tunatoa burudani na kuna watu wanakuja kulipa fedha zao kwa ajili ya vitu ambavyo ni serious, au sio bana? So tunaamini wasanii wachanga ni jukumu letu si kuwasaidia kuwanyanyua, lakini njia pekee ya kumnyanyua ya kwanza msanii mkubwa ni pale ambapo kabla haja perform Rayvanny, msanii mdogo anakuja kwanza ana perform. Kwa wale watu walikuja kumshuhudia Rayvanny watamuona na yeye kipaji chake, ndivyo anavyokuwa. Lakini huwezi kusema eti tumemwandalia msanii mdogo show, haiwezekani. Hii ni vitu serious sana, watu wamelipa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha tuna watu wa Tegeta na maeneo ya karibu wanapata burudani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hatutowaacha wasanii wachanga, lakini Wajue kabisa kazi yao wao wanabidi either wawe machawa wasanii wakubwa au wawasindikize watangulie mbele, vielele. Tunasemaga vielele. Yeah.
Mimi swali langu lipo kwenye uongozi. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, pia na Baba Levo nadhani mmojawapo. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo na si
Oh, nashukuru. Umesema mwenyewe kwamba Baba Levo anafanya vizuri.
Imeisha hiyo.
Okay, Baba Levo.
Mnakuwaga ni utata kutafuta kwa nini wewe kwa kifu.
Bado na swali kweli.
Vile unasemaje?
Hapana bwana. Ananichanganyisha tu bwana.
Okay, wengine pengine labda tunapenda kuona mastaa kama kutokea Bongo Movie, kama wakina Kajala, wengine wengi wakina Paula, wakina Wema Sepetu.
Yeah. Yes.
Labda tuambie Baba Levo, tukija Club 71 kutakuwa kuna appearance za mastaa kama hao?
Lazima hakuna tutakachokiacha. Nimezungumza wazi kwamba mambo mengi yalikuwa yanafanyikia ukanda wa kule, tunataka tuyahamishie huku. Mtu anataka kukutana na star, mastaa mbalimbali, lazima tuwe tunawapa mwaliko. Ndio maana nimesema mpaka nimewaelezea wazi kwamba kutakuwa na hata na kadi kwa ajili ya hao mastaa kuweza kuja, hata kama sio siku ya show, sio siku ya nini, ana uwezo wa kuja tu club kuja kula bata na wenzake, lakini atapewa. Sisi kwenye club yetu kuna sehemu ni VIP kabisa, alafu iko gorofani, yani sio ile VIP mtu akichungulia kwenye kioo anamuona Diamond yule, hamna. Ni VIP iko gorofani, huwezi kumuona mpaka ajitokeze yeye mwenyewe asimame kwenye hiyo sehemu ambayo inaweza kuonekana. So mastaa wapo, tumewatengea sehemu yao ambayo ni VIP kwa ajili ya wao kuja kukaa, kula bata, kufanya mambo yao, kufanya party zao, kufanya kila kitu chao ipo. Na nimesema sitoacha kumpa riziki mtu yoyote ambaye ni maarufu, mtu yoyote ambaye ni celebrity. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kuwaalika, na yoyote ambaye ana chochote, ana birthday, ana nini, superstar amejifungua mtoto, anataka kufanya sherehe ya mtoto wake na kila kitu, nafasi ipo Club 71 kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vyote, kuungana na mashabiki wake waweze kumshangilia mtoto wao mpya. Kwa mfano nimeona ndugu yangu Whozu amepata mtoto mpya na Tunda. Tumsubirie mtoto asije akamleta klabu mtoto ana miezi miwili. Ukija huku mtoto unamwacha nyumbani, unashangilia mwenyewe, unaenda kumnyonyesha kwenye gari.
Baba Levo, mimi nafahamu uko kwenye ile Shishi Gang.
Yeah. Yeah.
Sijui kama umejitoa, na tunajua Shilole ana place nzuri ambayo inaweza ikafanya hizo shughuli zote ambazo anaelezea.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba unawahamisha watu kutoka kule kwa Shilole, ama wewe na Shilole tayari mkataba umeisha, sasa hivi ni na Club 71.
Ni kweli ni kweli unawahamisha watu kutoka Shishi Food waje huku kwa sababu moja, nitakwambia wazi. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe, tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa hiyo ni mfumo. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kugombana, hamna mtu atakaye kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sawa sana na Diamond Platnumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71, amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Hasa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kukasirika, Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huko ukilipo unajikuta unakusanya 20 21 sasa
Baba Levo, miongoni mwa changamoto za klabu kubwa sana ni ulinzi kukosekana katika klabu mbalimbali.
Yeah.
Je, nyinyi kama Club 71 mnahakikisha kwamba watu ambao wanafika eneo hilo mali zao pia zinakuwa salama, lakini pia wenyewe wanakuwa salama katika muda wote wanapokuwa wanazuia katika eneo la Club 71?
Yes, moja kati ya vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwanza Club 71 tuna parking kubwa nadhani kuliko club yoyote. Tuna sehemu kubwa kwa ajili ya watu kuweza kupaki magari. Lakini pia kuna ulinzi, pamoja na kwamba tunasema mtu pia asije akatengeneza mazingira kuonekana kama hapana. Lakini walinzi wapo kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vimepakiwa nje, vyombo, kwa ajili ya kamera zipo kwa ajili ya kuangalia wale wezi ambao tukikuamua tunakuzoom, tukisha kuzoom tunakutafuta sana.
Umeelewa bana? Tukikukamata mwanasheria yupo, tunahakikisha mpaka unafunguliwa mlango wa jela unaingia, ndio na sisi tunakuacha. Umeona bana? Kwa ni system, lakini pia ndani ya club ameelezea manager, tuna mabinti wazuri sana kwa ajili ya kuhuduma. Uzuri wa klabu huhudumiwa na binti mzuri. Sasa ndio binti sura ameikunja, hapana. Tumewatrain vizuri, wanajua how to treat, namna kumtreat mteja na kila kitu. Mambo ya kutongozana kila kitu kwenda ni nyewe wenyewe, yeye hatuwezi kuingilia, lakini system yetu sisi ni kuhakikisha anakuhudumia kama mteja. Haya mambo mengine mtayafanya nje ya club na sehemu zingine ambazo mtaweza kuyafanya. That is.
Nimesikia umemtaja Diamond, sasa tunafahamu ni bosi wako, sijajua kama watakuwa wameuliza hili, lakini wakati amekosa tuzo ile moja watu waliosikitika sana hadi ikapelekea minong'ono ya watu wakasema kwani Baba Levo naye si msanii, kwamba yeye hana plani za BET, yani unamuonea huruma zaidi Diamond na muziki wake kuliko wewe maisha yako.
Yes. Yeah. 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 Mtu kama Diamond ameshatuzidi mbali. Kujifanya timu ndio nipambane na Diamond. Yaani mmemshindwa nyie, mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie, mnishindikizie mimi. Eti mimi ndio nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Au bwana, zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa. Also bwana. So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kuna albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitease. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua sio kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapa mbona Marekani zipo nyingi sio nini nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Castle Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Swali la mwisho, ulichukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.